Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyokariri sana ya kuwa mwanadamu katika masaa 24 kwenye safari ya maisha yake anatakiwa afanyeje? Amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni haki kufanya hivyo kwa sababu kila tukiinua hatua twainua hatua na neema zake. Pumzi ni zake, muono wa macho yako ni nguvu zake, mikono yako kunyosha kwenye lolote ni nguvu zake, miguu yako kwenda kufuatia lolote ni nguvu zake Mungu, bila kipimo bila kipimo na bila ya kuchajiwa chochote. Subhanallah, lau kuwa ingewekwa kila tulicho nacho kimewekwa thamani yake, hatungeweza kuwa na raha ya lolote, kwa sababu hilo la kulipa chochote kwetu ndio ugumu wetu. Kwa hivyo ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu cha leo ni kikao cha mwisho cha darasa, si kikao cha mwisho kuwa hufa. Ni kikao cha mwisho cha kufunga nini? Darasa letu, si kikao cha mwisho kuwa ndio hufa. Maana wakati mwingine ukisema kwamba hiki ni kikao cha mwisho, kikao cha mwisho hufa. Kufa wakati wowote hata bila kikao. Lakini nasema ni kikao chetu cha mwisho alhamdulillah cha kufunga alaikum salam programu yetu hii tuliyoianza leo kuwa siku ya tatu. Alhamdulillah. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza kusema ni kikao cha maagano kwenye maana mawili. Mfahamiana? Kikao cha maagano chenye maana, siwaulizi maana ya kwanza wala maana ya pili, tasema mimi mwenyewe. Ni kikao cha maagano kilichochukua maana mawili. Tayib. Alaikum salam. Maago ya kuwa tumekutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyejalia sisi tukutane. Kwa hivyo baada ya watu kukutana hufarikana, hawafarikani pia. Wajua maana mengine katika hivi vilima vya Kiarabu, hata kwenye tafsiri yake ya Kiswahili kuna uzito fulani kwenye umafhumi kwa wengi, pengine wengi waweza kufahamu kinamna nyingine. Kana mfano mimi nisema kikao cha maagano kilichokusanya maana mawili, nikasema maagano ni watu baada ya kukutana hutengana. Angalia hili, hutengana. Kwenye kutengana utafahamu kuna watu kutengana, watu wa mara nyingi kutengana kwa uovu, au nikitumia tumekutana ndio kisha twafarikana, pia ni zito hili, twafarikana, kufarikana mvachu kuteta. Lakini pia hili maana, hili tamko lina maana watu wakikutana kule kutengana kwao ndio wamefarikana, kwa sababu kila mmoja amefuata barabara yake baada ya kuwa wameonana, si kwa kuwa wamechecha. Nkana ule Musa na ule Hidri, kama sikukosea, walipambana wakaulizana, angalie. Kisha Hidri wakati ilipomalizika yale yote walofuatana nayo, alimwambia hadha firaqu baini wa bainik. Umeona? Haya, sasa hapa ndilo tengamano kati yangu mimi na wewe, ndiko kufarikana sasa baina yangu mimi na wewe. Na hakumaanisha maana ya kufarikana kuchecha, ni kwa kuwa sasa tumemaliza yalotukusanya nayo, sasa kila mmoja na ndia yake kupambana mbele ya safari huko, ndilo tunalomaanisha. Sasa nikisema maagano kwa maana mawili, kwa maana tumekutana, sasa twafunga darasa, Tutatengana, mitenda zangu na mtabaki, itakuwa hatuonani tena, au si? Hii ndio maana ya maagano moja. Kisha tunaweza kusema maagano kwa maana tuagana, Waislamu wapambanapo huagana, kwa sababu mkipambana hamuna garantia kwamba kwa mutapambana tena. Kwa hivyo hili temko pia linalo maana hayo ya kwamba tuweza leo ni maagano ya kuwa sasa tunamaliza programu yetu, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Kwa hivyo sasa mimi naondoka, nyinyi mnabaki. Hiyo lina maana maagano. Pengine mara hii hamu kubwa niliyokuwa nayo kuja kuchurasini, nikae na kina mama siku tatu mfululizo, na kina mama wawe na moyo kinamna hii, sio mchezo kina mama kuhudhuria madarasa mfululizo. Nawaambia wala siwafurishi mijitwa, nawaambia ukweli, wallahi billahi tallahi. Ati siku ya kwanza utoe darasa waje, siku ya pili kisha kwambia twataka na siku ya tatu. Sio mchezo. Hii ni neema, hii ni neema ambayo inafaa pia nyinyi mseme alhamdulillah. Zile nyoyo Mwenyezi Mungu kuzipa mwelekeo wa mfululizo, hela hata na sisi hizi nafasi ya siku tatu tuwasikie maneno ya Mungu. Lakini mimi naweza kusema ya kuwa pengine mtu kite cha mtu cha kutaka yambo kwa hamasa, hatujui, pengine una habari mpaka taufiki hii ustadhi kuwa na hamu hii ya kuja kuweka darasa mfululizo kwa wanaume, pengine ndio maagano kabisa, au haiwezekani kwa hivyo? Yawezekana kwa hivyo, lakini mimi naweza kusema pia ni kheri Mungu kuniatisha yote kwa lengo la kwa haya, nenda kaagane na watu wako, itakuwa ni kheri inshallah. Lakini juu ya yote tunamuomba Mungu atupe hatima njema sote. Kabla ya kuanza hii darasa ya leo ambao nina hamu nimalize, lakini haina udhia sana kwa sababu ni mambo ya kutupa mwelekeo tu kwenye kikao, ningependa kuuliza kitu kimoja. Hali ya hewa leo iko namna gani? Hapo ndipo patazalika swali. Hali ya hewa leo iko namna gani? Kuna jua, kuna mvua? Mvua, sio? Sasa kama hivi sasa ikianza kunoneza kikwetu, mfahamu? Ama ikianza kunyahaswa kikwetu, sisi itapasa tuseme nini kwanza? Hiyo mara mvua ina hivi sasa tumetoka kiangazi, alhamdulillah. Ikianza hivi sasa tutafaa tusemeje? Si umeona mmewapata? Haya, mvua hiyo ikinyesha tuseme nini? Haina neno. Mughafala ni mwingi kwa wanadamu. Kama ni mimi mashallah, useme hivyo, si ndio? Mashallah ala kulli hal. Naam. Haya. Kama naam. Naam. Kama mimi ningesema hivi, binemati tatimu salihat. Kama ni mimi ningesema hivi, yani mvua ikianza kunyesha nasema Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Tutasemaje? Ukisema Allahumma sayyiban nafi'a, huwa umemwambia ewe Mwenyezi Mungu ufanye uwe mmiminiko wa manufaa, ufanye uwe mmiminiko wa manufaa, kwa sababu si kila mvua ikinyesha huwa ni neema kwa watu. Kuna wakati mwingine mvua hunyesha ikawa nakama kwa watu, lakini mvua mara nyingi huwa ni manufaa. Hiyo faida ya kwanza. Allahumma nini? Allahumma sayyiban nafian, ewe Mola ufanye mmiminiko wenye manufaa. Ishike, ni dua mzuri. Kitu chingine ni kwa kuwa mvua ikinyesha huwa ndio wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatakabali dua. Katika sehemu muhimu ya mtu kutakabaliwa dua yake ni wakati ya mvua ikinyesha, ambao pengine huwa ni geni sana kwa watu. Wallahi billahi tallah, mvua ikinyesha ukisema Allahumma sayyiban nafi'an, elekea kibla, omba utakalo. Na wakati mvua inanyesha, elekea kibla, omba utakalo kwa lugha yoyote. Kwani hatuhitaji sisi kwa Mungu? Tunahitaji mambo mengi sana.
Mimi naweza kusema katika tunayohitaji kuna ya umuhimu zaidi kuliko ya umuhimu, ya umuhimu zaidi kuliko ya umuhimu. Mfano, lau kama ni wewe Sheikh Bahero, mvua ikinyesha utalichanguliza lipi la kwanza? Kuna mengi sana, lakini la kwanza nitasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal salihan tarda rabbi ighfir li wa liwalidayya. Kwanza nitalifanya hivyo. Nikiulizwa la pili utaomba nini kama ustadh, nitasema Allahumma hdi auladi, Allahumma hdi auladi wahdi banati wa habbib al-imana ilayhim wa zayyin al-imana fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alhum min ar-rashidina rabbil alamin. Nikisha kuomba la kwanza la muhimu mmewaombea wazazi wangu, la pili la muhimu mmewaombea watoto wangu wawapambe kwa imani na awatukize ukafiri na uovu. Lipi lingine ambalo litakuwa la muhimu kushinda haya? Sasa na mengine, turuzuku rizqan halalan tayyiban, utujalie katika wenye kushukuru, kwa sababu mtu aweza kuruzukiwa na Mungu na shukurani kafanyeje ikakosekana. Mambo mengi sio maudhui. Maudhui ya leo ikiwa ni alaikum salam wa ustadhana, ahlan wa sahlan, alhamdulillah. Ikiwa ni kikao cha kufunga haya, kwa nini isiwe ni maagano mazuri, au sivyo? Kwa nini yasiwe maagano mazuri? Twataka yawe maagano mazuri, lakini hao maagano mazuri niliyokusudia yawe yapi? Iwe ni maagano ya kumuomba Mungu taufiki. Maagano ya kumuomba Mungu nini? Lolote utakalolitenda bila taufiki ni bure. Fanya umuombe Mungu taufiki, akutilie taufiki kwa lile ulifanyalo, bas umenali duniani na utanali kesho akhera. Sasa basi, ulama wetu watuambia hivi, fala budda, hapana budi, sikia vizuri sana, lilmuslimi, kwa muislamu, an yabhatha maalima tariqi tawfiq, atefute alama za barabara ya kuwafikiwa. Hapana budi. Ukitumia lugha hapana budi ni kwa kuwa hapana namna ntung kutefuta, au si? Wewe pia usema kwamba nilikuwa sina budi nilitende, kwa kuwa huna ndia, lile jambo lazima ufanyeje? Ulitende, ndio hii sina budi. Sasa hapana budi kwa kila Muislamu atafute alama za barabara za kupata taufiki. Twende, ma huwa tawfiqu? Taufiki ni nini? Ulama watuambia at-tawfiqu min Allahi lilabdi, taufiki ya Mungu kumwafikia mja. Taufiki ya Mungu kumwafikia mja, saddu tariqi shari, ni kule kunzibia milango ya shari na barabara za shari. Mungu akikuwekea pazia ya mambo ya shari, taufiki ya Mungu amekuwafikia wallahi. Isitoshe, watashilu tariqi lkhairi, na kumsahilishia barabara za khairi. Ukiona Mwenyezi Mungu amekuzibia barabara za shari na amekusahilishia barabara za khairi, jua kwamba hiyo ni taufiki ya Mungu, na taufiki ya Mungu hukosa wengi katika walimwengu. Taufiki ni kitu muhimu sana. Twende, sitaki nishereheshe sana kwa sababu nsiyakose yale umuhimu. Nitaka yote yale umuhimu niyamalize leo kwa kipindi kifupi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika 88 Suratu Hud, asemaje? Antolea hikaya mmoja kati ya wajumbe wa Mungu, asema alitenda, akawalingania watu, akawanasihi watu, akawapa watu wa kheri, akawatahadharisha watu na shari. Kisha akasema hivi, haya yote ndiyo yatenda, wama tawfiqi illa billah, haikuwa taufiki yangu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Alaykum salam. Haikuwa taufiki yangu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Nimefanya, nimefanya, basi taufiki ni ya Mungu. Nikipata taufiki minal faizin, nikikosa taufiki kwa yote hayo niliyoyatenda, wallahi minal khasirin. Sikilizeni vizuri sana haya. Watawfiq, na taufiki, minal umuri allati, ni katika mambo ambayo la tutlabu illa min Allahi, haitakiwi isipokuwa kwa Mungu. Mtu humuomba Mungu taufiki, hamuombi mtu mwingine yoyote. Idh la yaqdiru alayhi illa huwa, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kumpa mtu taufiki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Faman talabahu min ghairihi, Mwenye kutaka taufiki kwa asiyekuwa Mungu akataka taufiki kwa mwingine, fahuwa mahrumun, mtu huyo atanyimwa taufiki, mtu huyo atanyimwa taufiki. Angalia hapa imada, sitaki uikose kabisa, ni hivi. Angalia wewe, hata ukianza kufanya jambo unasema nimetawakali kwa Mwenyezi Mungu kwenye kujenga na namuomba Mungu aniafikie, au hamuneni hivyo? Namuomba Mungu aniafikie. Mbona wasema namuomba Mungu aniafikie? Ina maana bila taufiki ya Mungu hata msingi huwezi kutimba. Ndipo ukaona kwamba kwa ni muhimu sana mtu kumtegemea Mungu kwa kumuomba taufiki kwa alifanyalo kwenye amali za dunia na kwenye amali za akhira, kwenye kazi za kidunia na kwenye ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukisha kumwabudu Mwenyezi Mungu, mwambie kwamba nakuomba taufiki yako. Bila taufiki hakuna chochote, na huwa ni hasara kwa mwanadamu, hususan akiweko mbele za haki. Tusonge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, alimkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Angalia maneno, innaka la tahdi man ahbabta, wewe humuongoi kwa kuwafikiwa kwa unayemtaka, lakini Mungu humuongoa kwa taufiki antakaye, kwa sababu Mungu ni mjuzi kuwajua walioongoka. Hii aya hasa sababu yake ni nini? Kuna kitu kinaitwa hidayatul bayani wat-ta'limi wal-irshadi. Hidayatul bayani wat-ta'limi wal-irshad, hidaya ya kubainisha mambo na hidaya ya kufundisha mambo na hidaya ya kuweka wazi mambo. Hayo yako kwetu na mashehe wetu. Sawa sawa, tutasomesha sisi, tutatoa mawaidha, tutawafundisha watu Qurani, tutawafundisha watu elimu, hadithi. Hii ni hidaya ya taalimi kutoka kwetu. Mungu ametupa na amempa Mtume, akamwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Mtume ni mwenye kuongoa watu kwenye barabara za sawa. Sasa Mtume atakwambia barabara hii ni sawa, ukipita utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Hii si sawa, utapata hivi, utapata hivi, utapata hivi. Sasa Mtume akimaliza, huwa hidaya yake imekwisha, hubaki hidaya moja kina mama. Hidaya gani? Hidayatut tawfiqi. Sasa hidayatut tawfiqi biyadillah, hidaya ya kuwafikiwa iko mikononi mwa Mungu, haiko mikononi mwa mwalimu wala haiko mikononi mwa mtume. Mtume hidaya yake na hidaya yetu ni kukusomesha. Sasa kuwafikiwa kujua kusoma si mwalimu, ni nani? Mwenyezi Mungu. Sasa ndipo pale kina mama, ufanyalo lolote, ufanyalo lolote, ukiongolewa kwa lolote, ukipewa irshadi kwa yoyote, kwa mwalimu, mwambie mwalimu asante sana, jazakallahu khairan. Tena angalia, haliwi mbali, mwalimu akwambia alhamdulillah, nimekusomesha Qur'ani mpaka umehitimu. Haya, inshallah kazi yangu imekwisha, Mwenyezi Mungu akuwafikie. Au sivyo jamani? Ndivyo sivyo ustadhi? Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu akuwafikie. Mbona tunaombea Mwenyezi Mungu akuwafikie? Tushakusomesha. Sasa taufiki ya Mungu ya wewe kujua kusoma haiko mikononi mwangu, iko mikononi mwa nani? Safi hapo. Sasa Abu Talib alimsaidia Mtume, mashallah, alhamdulillah, akamtetea, akamtetea, akamtetea. Sasa ikawa bado kitu kimoja, kitu cha yeye kulikubali shahada tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib katika sakaratul maut, amba timka la ilaha illallah, timka la ilaha illallah, kalima ambacho nitakitukulia huja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndio hivyo taufiki na Mwenyezi Mungu. Abu Talib akaendelea akaendelea mpaka katika kukata roho yake, akakata roho kwa mila, kwa ile mila ambao alikuwa nayo. Basi Mtume alisikitika sana. Sasa ndio iliteremka aya hii ikamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu amuona Mtume kite chake cha, yani kutimka shahada tu, amali ameitenda. Kumtetea Mtume sio mchezo, ni kuitetea dini, na amelifanya hilo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ambaye innaka la tahdi man ahbabta, humwafiki, humuongoi kwa taufiki unayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha, Mungu humuongoa amtakaye, wa huwa a'lam bil muhtadin, na yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi kuwajua waongofu. Sasa sikilizeni kina mama, wallahi tusikachikiweni kwenye mipango ya Mungu, tusikachikiweni kwenye mipango ya Mungu, tumuombeni Mungu taufiki.
Aliyoko kwenye maskani na bangi zake na unga wake na miraa yake na uchafu wake na mambo yake yote, usinkachikie kwamba kwa yeye ni moja kwa moja. Na umvona msikitini kwa kuadhini, kwa kuswalisha, kwa kusoma Qur'ani, kwa hivi tunavyofanya, tusinkachikie. Si nasema sisi kwenye wema tumuombeni Mungu taufiki tumalizike kwa wema, na wale walioko kwenye uovu Mungu awape taufiki ya kuwata yale maovu, ndio ya kuomba. Kwa nini nimesema hivyo? Mungu ni mjuzi kunjua aliyeongoka. Aweza ule aliyoko kwenye maskani kesho akata maskani adhana ya dhuhuri akaondoka mguu mmoja mmoja, mguu mmoja mmoja mpaka akaingia msikitini. Akiingia msikitini, sisi watu wa msikiti ambao mathalan tuna istihzai sana kwa mtu ambaye ana uzoefu wa pengine ukora, tuweza tukaenda tukampa mkono, ndipo kaona msikiti ung'ara leo, kumbe wewe ale mambo yake kwetu si vizuri. Ongezi msikitini hata sikufikiria. Nshati usifikirie, ni hesabu zako za mwanadamu, hesabu feki. Lakini huyu amekuja kwa hesabu ambazo hazikosi, hesabu za nani? Haifai tukwambia msikiti ung'ara kweli, uwe mba kukupisana kibula tu. Tusifanyeni hivyo, kwa sababu Mtume asema ule alotoka kwenye maskani si ameinua mguu wa kulia akauweka, akainua mguu wa kushoto, elekea wapi? Msikitini. Waambiwa wewe hujui kuinua mguu wake, aweza Mungu humuinua daraja. Akiweka mguu wake humfutia dhambi, akiinua mpaka akisikilia msikitini kama alozaliwa na mamake, nawe tayari humfanyia shere, akawa minal muqarrabina, katika venye kukurubishwa kwa na Ilahi. Usifanye mchezo. Sasa na wewe ambao uko ndani ya msikiti, hatari yake aweza upepo ukakugeukia, ndio dunia ilivyo. Mara ukauata msikiti, huswali, huwekei msikitini. Ule ambaye hukuwa na matarajio yako ni muhuni, akawa hajitengi na msikiti, mara akafa, ikawa ripoti iliyoko duniani, huyu ni mmoja, qalbuhu muallakum bilmasajid, moyo wake umefungamana na msikiti, tena alitoka kwenye maskani ya bangi. Mara kesho yaumul qiyama akaweko chini ya kivuli cha Mungu, siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko, na wewe ulioweko chini ya kivuli cha msikiti ukawa fi darkil asfali minan nar. Mumenielewa sana? Katika maisha yetu ya dunia hatufai kufanya ile aljazmu kukachikiwa moja kwa moja, kumkachikia mtu. Usimkachikie mtu muovu kwa uovu wake kwamba kuwa atakufa muovu, wala usimkachikie mwema kwa wema wake kwa atakufa mwema. Wallahi, Mtume asema hupambazukiwa katika waja wangu makafiri asubuhi, mvaislamu jioni, vakava vaislamu jioni, vakava makafiri asubuhi. Hivi hivi inaduru, muislamu kafiri, muislamu kafiri, ukafa minal khasirin. Muislamu kafiri, muislamu kafiri, muislamu minal faizin. Ndipo masaa 24 sisi tutakuwa Mwenyezi Mungu tupe taufiki kwa tuyatendao. Tufanyeni hivyo. Mumeelewa hichi kifungu vizuri? Tayib, haya tusonge. Kisha Sheikh Hafidh Hakami rahimahullah asema, huu Mungu ansifu Mungu asema munfaridun bil khalqi wal irada, amepwekeka Mungu kwa kuumba na kwa irada. Irada ni matakwa, kutaka. Mungu hutaka na huvalile alitakalo, haliwi analolitaka mwanadamu kinyume na anavyotaka Mungu. Huva anavyotaka Mungu kinyume na anavyotaka nani? Mwanadamu. Sasa huyu akasema munfaridun bil khalqi wal irada, amepwekeka kwa umbile na irada na kwa kutaka. Wa hakimun jallan bima arada, na ni hakimu Mungu huhukumu alitakalo. Kweli. Faman yasha, sma, faman yasha, yule antakaye Mungu, wafaqahu bifadlihi, humpa taufiki kwa fadhila zake. Waman yasha, na anayemtaka Mungu, adallahu biadlihi, humpoteza kwa uadilifu wake. Jalla jalalu. Subhanallah, hatuwezi kuyaingilia ya Mungu. Antakaye humuongoa kwa taufiki yake na fadhila zake, na amtakaye humpoteza kwa uadilifu wake. Angalia maneno, humpoteza mtu akapotea Lakini mimi nafaa kusema Mungu amefanya uadilifu kwenye kumpoteza fulani, kwa sababu Mungu hakosolewi wala hachiwi makosa kwa aliamualo. Yule ambaye ametaka apotee, wallahi ni uadilifu, amepata usawa, hakuonewa. Na ule anayetaka apate taufiki, sio kwamba amempendelea. La ilaha illa Allah. Hatusemi Mungu hupendelea katika kupitisha ama huonea katika kuhukumu. Nitakupa mfano kabla ya kulimaliza hili shairi, akipenda Mwenyezi Mungu tutapata bandari salama. Kuna mmoja alikosa, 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 hakubakisha kwa makosa. Basi mara Mungu akampata nabuhi. Angalia maneno ya taufiki ya Mungu hii. Akampata nabuhi, wewe umekosa. Akimpata nabuhi akasema nitarudi kwa Mungu. Nitaufiki sitaufiki? Sawa. Basi subhanallah, alipokwenda alinyosha mikono yake mbinguni, akawa huzungumza kwa lugha ya mashairi, na akianza kumwambia Mungu rabbahu rabbahu, kisema rabbahu, ewe Mola mlezi, ewe Mola mlezi. Ni mashairi mengi siwezi hata nimalizia wakati, nitakupa shairi la mwisho, ndipo pahala ambapo nitaka kutolea dalili. Sasa mtu maskini kisha akamwambia rabbahu, ewe Mola mlezi, fa in akhadhta musian, wewe unapompatiliza nkosa kwa kumchesa, billadhi iktarafathu lyaminu, kwa makosa aliyoyafanya kwa mkono wake wa kulia, muhurumie. Faqad aghawahu shaitanu, huwa ameghuriwa na shetani, na shetani wakati mwingine huchughuri, Mungu tampa la kumpa. Sasa kadhalik ndachukuma hapa, mara taka kufanya wema tayari amekuchoa katika dira dhiki. Sasa kwambia fa in akhadta musian, unchesapo nkosa, billadhi iqtarafathu lyaminu, kwa makosa aliyofanya kwa mkono wake wa kulia, Mungu wangu, faqad aghawahu shaitani, mtu huu ameghuriwa na shetani. Lakini uliponchesa ule alofanya makosa ukanchesa kwa makosa yako, fanala adlan, akapata usawa na uadilifu. Ya salam. Walam takhsir bidaatuhu, na bidhaa yake ya makosa haikuhasirika. Hasara nkuwa na bidhaa ukahasirika katika kuuza, lakini ukifaidika huwa huna joto. Sasa na bidhaa yake huyu alifanya makosa yake, haya makosa niliyoyafanya kumfanyia Mungu ndiyo bidhaa yangu. Sasa uliponichesa, fanala adlan, akapata uadilifu. Walam takhsir bidaatuhu, na bidhaa yake haikuhasirika. Sikiliza maana anasema faladlu shar'uka, uadilifu ndiyo sharia yako, usawa ndiyo sharia yako Mungu. Wal ihsanu ghufranu, na ihsani yako Mungu nkutoa maghfira. Mkweli. Wa in rahimta, na ukimhurumia mja wako, fafadlun wasi'u karama, fadhila zako ni pana na ukarimu wako ni mkundufu. Wa anta, na wewe Mungu, bilfadli, kwa fadhila za kufadhilisha waja, hannanun wa mannanun, ni mtaratibu mwenye kite huruma, mwenye huruma, mannanun, mwenye neema nyingi za kutuneemesha sisi. Hapa nimekitafsiri hiki kifungu cha shairi ni kwa kuwa huu alocheswa macheso yake hakumfanya Mungu, hakumfanyia uadilifu kwa amemwonea, amefanya kwamba kwa Mungu ni sawa. Kwa hivyo ina maana gani kina mama waheshimiwa watukufu? Ina maana ya kwamba achiwao mochoni ameonewa? Hakuonewa, amefanyiwa uadilifu. Na achiwao peponi ameneemeshwa. Hana dhuluma Mungu. Achia nchie mchu motoni iwe amendhulumu. Abadan, amenchia mochoni amemfanyia uadilifu. Na mwenye kuchiwa mochoni, kuna watakaochiwa mochoni kiasi ya kurambwa rambwa yale madhambi yao, kisha wafanyeje? Watolewa. Kwa hivyo nkuchiwa mochoni kwa kuchakaswa. Tumeelewana kina mama? Kwa hivyo Mungu ni muadilifu na Mungu hasahau na Mungu akulipalo ni sawa, akulipalo. Ndio sisi angalia chukifilio sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alhamdulillah. Ufanya matezo na Uislamu, ufanya matezo na Muislamu. Muislamu mheshimiwa, maneno yake yote ntamu, akiandama dini yake. Angalia vile akisema alhamdulillah, na alokufa kipande cha ini lake, mwanawe wa kwanza ampendaye, alomuomba kwa nadhiri na sadaka, mara Mungu akankatisha roho nshishio mpekeche. Ni mtihani si mtihani? Humuona mwanao pesa huyo kacha roho kwisha, lakini ukasema alhamdulillah na kushukuru Mola wangu. Nini? Ni amana umenipa, na mwenye amana akiitukua amana yake halaumiwi.
Umeitukua, alhamdulillah, pengine si kheri yangu, utanipa ambaye ni kheri. Hilo la alhamdulillah ni kuridhika, kuridhika na Uislamu, na nina hakika hakuna ambaye haridhiki kwa kadhaa ya Mungu ikimpitia mwanawe ama ikimpitia ishe ama ikimpitia inya au ikimpitia rafiki yake ama ikimpitia kipenzi chake chochote. Tunasema alhamdulillah, ni neema hii, na wewe ni mwadilifu, na sijui umenichanguliza yeye kwa sababu pengine upendo wako wantaka huyu mwanangu aje asimame kwenye mlango ya pepo, amngoje mamake anshike mkono angie naye. Ndivyo hadithi ilivyothubutu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa sema faman yasha wafaqahu bifadlihi, anayentaka Mungu mpa taufiki kwa fadhila zake. Waman yasha adallahu biadli, na anayentaka Mwenyezi Mungu humpoteza kwa uadilifu wake. Faminhum shaqiyu wassaidu, miongoni mwa watu kuna vaovu kuna na vazuri. Wadha muqarrabun wadha taridun, na miongoni mwa watu kuna yule alokurubishwa na Mungu, kuna na yule ambaye amefukuzwa katika rehema za Mungu. Sisi tunamwomba Mungu atukurubishe katika rehema zake. Ulama una wanavyuoni wetu wanasema inna a'dhama tawfiq. Leo tunataka taufiki tu, maagano ya kuwafikiana tu na Mwenyezi Mungu aishuhudie hii darasa, tulitakalo kwako Mola wetu Ilahi, tunataka taufiki, tulifanyalo ulitie katika taufiki. Na twatatizika kwa masala ya dunia, na twatatizika kwa mshawasha. Mishawasha ni mingi, haina lawa, mishawasha ni mingi, lakini mishawasha kimtihani. Lakini juu ya mishawasha yote Mwenyezi Mungu tuonyeshe ile barabara ambao ni ya miangaza ya taufiki yako, tupasue bahari hii ya mishawasha na uovu wa shetani. Tukitahamaka vana vetu walokwenda mbele za haki wamepangana peponi kwa hadithi sahihi. Watoto wale waliotangulia mbele za haki watasimama kwenye mlango wa pepo, wakiulizwa mbona hamuingii? Kaambia katu hatuingii, twangojea mama zetu. Ni neema si neema jamani? Ni neema kubwa, lakini yote hataka nini? Taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mama akitokea mwana akimbie ende akamkambatie na amshike mamake mkono amuingize katika janna, pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kuondokewa kwa takasubira ya hali ya juu. Inna a'dhama tawfiki, hakika taufiki kubwa sana. Wa akbara alminan, na neema ambazo ni kubwa sana. Ala alabdi, kwa mja, an yatafaddala Allahu ta'ala, ni Mungu amfadhili. An yatafaddala Allahu ta'ala ala abdihi, ni kumfadhili Mungu mja wake. Fayuwajjihahu, ampe yeye mwelekeo, amwelekeze. Liyamala salihan, atende amali njema. Baada imanihi billahi wa rasuli, baada ya kumwamini kwake Mungu na mtume wake. Yani we baada ya kumwamini Mungu na mtume, neema kubwa sana na taufiki kubwa sana ni Mungu akuwafikie kwenye amali njema. Kina mama, ni kweli si kweli? Wanaoswali na wasioswali wengi ni wapi? Wasioswali. Waislamu na makafiri wengi ni wapi? Makafiri. Wema na waovu wengi ni wapi? Waovu. Sasa wewe unapojiona ni mwema, sema alhamdulillah, pengine hii ni taufiki ya Mungu, kwa sababu kuna wengi waovu. Ukiona wewe nyumbani kwako kuna swala, sema alhamdulillah, mimi na swali. Kuna majumba mengi na miswala iko, lakini haiswaliwi. Taufiki jamani ni ya Mungu. Hata Uislamu wako kuende kutekeleza vipindi vitano ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Imagine siku hizi huwa yuva kindikindaki na kuna wachu hawaswali. Hakibaridi hiki alfajiri vakulecha hukuta maguu maguu amekutika bado huikuta tu, utanyuka uswali wewe kweli? Lakini angalia uionapo alfajiri, wallahi billahi tallahi, na walimu wetu watoto wetu hawa wenye fahamu nzuri ni mashahidi juu ya unyuke alfajiri hii ukashike udhu uswali alfajiri uketi wansabihi Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillahi ala tawfiqi, namshukuru Mungu kwa taufiki yake. Waweza kusema hata likitoka yuva sitaswali, ndio ule ambaye swali litokapo yuva, ambaye swali litokapo yuva, lakini pale pale kwa kile kipindi ambacho Mungu ndicho alichokuandikia, sio ukanyuka na ubaridi huu tena ukasema potelea mbali, hata sichemshi maji, siandiki maya mojo. Hivyo hivyo huswali na huku kitapwa kakaka. Allahu akbar! Aloneemeka ni yule alo Simama kutekeleza amri za Mungu ala almakarihi. Angalia Mtume anasema ala almakarihi ni kusimama kufanya jambo kwenye uzito, kama baridi kali, lakini juu ya baridi kali taswali. Juu ya baridi kali, sisemi kwamba kwa tapiga ukuta ati mfanye ndio kutayamamu au taandika maimoto. Si kwamba kwa ni makosa kuandika maimoto, lakini ukasema hivi hivi tatawadha, wallahi fadhila zake na neema yake na ujira wake ni mkubwa sana. Wallahi tuna neema na barabara sahari za kuingia peponi, ni mtu kuzifahamu tu, kwa sababu Mungu ni rahimu kwa mja wake kama tutakavyoona mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha arada Allahu bi'abdin khaira, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khairi, istamalahu, humuomba yeye atende mambo fulani. Ni mambo gani haya istamalahu iliyotafsiriwa katika hadithi? Masahaba wakamuuliza Mtume, kaifa yastamiluhu, anamuomba vipi atende? Qala yuwaffiquhu liamalin salih, anampa taufiki ya amali njema, qabla mautihi, kabla ya kufa kwake. Subhanallah, subhanallah. Yani Mungu akakupa taufiki ya kufanya amali njema kabla huyafa. Minal faizin, minal faizin, kabla ya kukata roho kwako, kabla ya kufa kwako, Mungu akakupa taufiki ya amali njema. Mara swala za suna ukamalizikia kwenye swala za suna, faradhi ukamalizikia kwenye swala za faradhi, na wema mwingine pengine ukawa umefunga Jumatatu tu, subhanallah, baada al-asri ukaenda mbele za Ilahi, umeenda na mdomo wako umekauka kwa saumu, wapokewa mapokezi ya hali ya juu juu sana. Wallahi billahi tallah, omba Mungu kifo chako na kifo changu kiwe ni hatima ya amali njema. Pengine umeshika swafu soma mara papa pa, si ajabu hayo. Tumewaona mashekhe kama sisi wamesema Allahu Akbar. Na kuna kisa kimoja iko klipu yake ambayo hata subhanallah naikumbusha nayo. Shekhe mmoja katika mashekhe wa ulimwengu katika Ramadhani tukufu amekaa soma darasa, akachangaza maudhui, akasema maudhui yangu nataka kuambia dhikri bora ni dhikri gani? Salala mauti. Basi angalia maudhui, azungumza ndugu zangu katika imani, anena kwa Kiarabu, ndugu zangu katika imani, afdalu yeye ataka kuambia dhikri bora ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Ni maudhui ameyachangaza, ataka kuzungumza darasa saa moja ama nusu saa. Wallahi. Basi awambia ayuha almuslimun, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Akafanya na kidole hii, mumenelewa? Nimenelewa sio? Ni maudhui, ni kitwa cha maneno wamechangaza, ataka kuzungumza kwa saa zima. Maskini asema ayuha almuslimun afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Akarudia afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Maskini huchechemesha afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Chini wakinshika wachu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mafhum? Mimi ninasema nsikitiko kwa kuwa shekhe yoyote pahala popote aweza kuwa kama alivyokuwa, lakini nasema maskini ataka kueleza watu ubora wa dhikri la ilaha illa Allah, kumbe ndio Mungu huntemza yeye, huchangaza maudhui. Mungu huntemza njoo kwangu kwa temko la shahada, wa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, na yule ambaye mwisho wa neno lake la ilaha illa Allah ataingia peponi. Na hili ni jambo zito, ni kumuomba na kuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu uturuzuku shahada wakati wa mauti. Mafhumu? Wewe mwenyewe tuwe na ilhamu la ilaha illa Allah. Ama ikiwa kidogo kwa sakaratul mauti, jamaa huku wanakushindikiza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, haraka Mungu akupe tanabuhi ya la ilaha illa Allah, kwa sababu ikiwa hakuna taufiki watu waweza kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na wewe hakuna la ilaha illa Allah na ukaishia bila ya shahada, wala qaddara Allahu dhalik, na Mwenyezi Mungu asitukadirie hivyo. Tayeb, Waislamu watukufu, kina mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya amali njema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawafanyia mapenzi. Hebu nijibuni kwa roho safi, mwataka kupendwa na walimwengu ama mwataka kupendwa na Mungu wa walimwengu? Hivi ni mwanena kwa kashi zenyu?
Mwataka kupendwa na Mungu wa walimwengu, hamutaki kupendwa na walimwengu. Safi kabisa, Mungu atujalie hivyo. Fanya hivi, mridhishe Mungu angaudhika ulimwengu, utapendwa na Mungu wa ulimwengu. Lakini ukijitahidi taka kunridhisha ulimwengu hata kwa kuudhika Mungu, utatukiwa na holo nridhisha, utukiwe na Mungu wa ulimwengu. Ndivyo sivyo? Twawaridhisha mara ngapi wanadamu ni hawa hawa na kuridhika? Twawafurahisha ndugu zetu mara ngapi na kufurahika? Na ule umfanyie wema ndiye akunajisia. Ule umfanyie wema, hela pelelezeni sana. Mimi nisikia baadhi ya mashehe wangu hasa wakubwa wakubwa asema siku zote ule umfadhilie, siku zote ule umfanyie wema, hoyo hoyo ndiye atakaye kunajisi, ndiye atakaye kuchangaza, ndiye atakaye kuchukana. Subhanallah, kuna bonge la mitnam, ndivyo ilivyo kabisa. Sasa kukacha shauri, kukata shauri gani? Hata nichomoe kwa kunridhisha Mungu wangu, kwa sababu ukinridhisha Mungu wangu taridhika, na akiridhika Mungu wangu, nafsi hii yangu siku itakayotoka, yeye ndiye atakayenadi kusema ya ayatuha nafsul mutmainna, maliza mwenyewe, radhiyatan, kisha fadkhuli. Sikumwomba Mwenyezi Mungu awajalie hivyo kina mama, na azijalie nafsi zetu ziwe hivyo. Angalia, uliponridhisha Mola wako hakujali wasoridhika kutoridhika nawe katika dunia. Maana waweza ukaamua taka kufanya wema duniani na wenzako wakakwambia achi ufanya wema, achi nitakuwa Muislamu, achi nitakuwa swahaba naye swahaba wa 2022, ndo kuna swahaba wa 2022. Lakini sasa zote hizo ni istihzai. Sasa wewe mwenye kufanywa hivyo asema na haja gani? Afadhali nisende kamwe kusikiliza darasa, nisende kamwe kusikiliza darasa. Ukitoka barabara nzima huo ukitoza shere tu, ewe walitoza shere mitume na hawakuata mema, wewe ni nani? Lakini lao utasema sitaki tena kufanya wema, hunenwa tu, tayari ushachukua uamuzi wa kumridhisha mwanadamu kumuudhi nani? Lakini ambalo amepotelea mbali, sawa sawa mwenechu, hata uenda na lako na mimi ni hata na langu, mimi tafanya hili hili. Hapo umeamua kumridhisha Mungu hata akaudhika walimwengu. Siku zote msimamo wako katika safari ya maisha, maisha tuliobakisha, tukachikiweni kuwa hivyo. Kwa dunia tuyafanyeni, lakini katika mambo ya Mungu usiniingilie katika jambo la Mungu, wala katika jambo la Mungu mimi sichi kufanya kwa sababu wewe taninena. Ukicha tayari umemridhisha mwanadamu, umemuudhi Mungu wa wanadamu. Chia akili sana. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya amali njema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawafanyia mapenzi. Na tunataka kupendwa na Mungu na Mwenyezi Mungu atupende insha Allah taala. Sikiza aya nyingine, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya amali njema, ulaika hum khairul bariya, hao ni katika viumbe bora, basi hao ndio wema wa viumbe. Kwa lipi? Kuamini na kufanya amali njema. Nasi tumemwamini Mungu, nasi twafanya amali njema. Ntukumwomba Mungu tuwafikie tuwe katika viumbe bora uliowachagua wewe. Walmudawamatu ala al-amali salih, kudumu mtu katika amali njema, sababu fi husni al-khatima, ni sababu ya khatima njema. Wataka khatima njema, dumu kwenye mambo mema. Mungu asemaje? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mungu huwapa thabati wale walioamini. Nini? Bilqauli thabiti, kwa kauli iliyothubutu, fil hayati dunia, katika uhai wa dunia, wal akhira, na akhira. Wayudhillu Allahu dhalimina, na Mungu huwapoteza madhalimu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mungu hufanya atakavyo. Kweli Mungu hufanya atakavyo, wala yusalu amma yafalu, na haulizwi analolifanya. Wahum yusalun, kwa sababu yeye ni faalun lima yurid, hufanya atakavyo. Ndivyo sivyo? Na hii ndio imani ya Waislamu wote, tuamini hivyo. Waislamu watukufu, asilahu lidharibihi, silaha siku zote ni ya yule mpiganaji, yule anayepigana. Silaha ni ya mtu mwenye kupigana. Kivipi? Ukiwa una nguvu unaweza kuikontrol ile silaha kwa sababu ya nguvu zako. Hii G3 hii ukaishika, una nguvu, kifua cha kisawasawa, skari kisawasawa, Ukianza kuitumia pa, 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 haikushtui. Lakini kiva kisinyavu kivudhiwa huanguka, sio? G3 ukipiga pa itarudi, itakuanguka ama itakutoka. Angalia, subhanallah. Angalia wanavyoni wasema basi na yani sila dua, asema hivi adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini, na dua hutegemea yule mwenye kuitumia. Dua ni silaha na silaha hutegemea yule mwenye kuitumia. Ina maana ikiwa una nguvu wewe, swala ni mtu wa swala tano kwa kipindi chake, saumu za sunna, saumu za faradhi, adhkar, mdomo wako umerutubika kwa dhikri. Hivyo toka tu warudi zako nyumbani baada sasa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha hiyo tu, ama la ilaha illa Allah, la ilaha illa, hatuhisi wewe barabarani ukafa, hiyo la ilaha illa Allah ndio itakukufaa. Umefahamiana? Basi wewe utakuwa na nguvu, hata shetani hukupicha kwa mbali, hata waganga walonshika shetani, enda kama wataki yule haji huja akakuangalia, du, huu haiwezekani. Wallahi ndivyo ilivyo. Mumenielewa vizuri sana. Isi hucha tu majini, lakini hata ncho hayo haifai kuvacha majini. Na hivi ninavyo hivyo chusikia tena kila nchushori yake usiku. Tumefahamiana? Haifai nchu kuncha jini. Nche nani? Mwenyezi Mungu. Angalia mfano, aweza mtu akakupa pesa 100,000, nchilia nami adabu, enda kanchilia nami adabu, Ghazali adabu. Mafhumu? Wala qadara Allahu dhalik. Ule mtu haji kunshika Ghazali kumpiga tu moja kwa moja. Atamwangalia ndavyo msikitini, atakavyo msikitini, barabara gani nini. Akimwangalia hapana, Ghazali ni mtu uko sawa sawa. Atakwenda kumwambia yule alompa senti, nimepata ripoti na kwambia mamangu mgonjwa sana hivi nitaka niondoke na inya ndhimaka na kingwati. Lakini angalia, ataka namna ya kukimbia, hawezi kupambana na Ghazali, amemuona. Lakini lao akaambiwa shika hizi 50 tu nchilia nami adabu fulani. Ukienda kisinyavu hupicha akianguka, hata hatoidhuru, tanchia mapi mawili matatu pale kisha itukuele. Ndivyo sivyo? Ndivyo namna ya dua tulivyo. Wallahi lazim, nina hakika kwamba kwa mifano mambo huwa wazi zaidi. Na mtu akitumwa nenda kamuue fulani, ule mwenye kutumwa katika majini mwangalie, akienda karibu wewe humuoni kwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi ar-rabb min al-ibad, hasbi al-khaliq min al-makhluq, hasbi ar-raziq min al-marzuq, hasbi alladhi huwa hasbi, hasbi alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in yujiru wa la yujaru alayhi, hasbi Allah wa kafa, sami'a Allahu liman da'a, wa laysa wara Allahi muntaha, wa laysa wara Allahi marma, hasbi Allah la ilaha illa anta alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Subutu, subutu, tageuka, kwa sababu nkana mwenye shote sasa huyo ukimgusa itakunasa. Ya billahi, yani pelekeni mambo kisampuli, utaiona hii dini yetu sahali chuna ulinzi kweli kweli. Mumeelewa? Si kila tumiwa jini huvamiwa na jini, jini humvamia mtu, hawa watu hatuelewane. Lakini mtu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hakuna mwenye kukunyoshea kidole. Haya sasa, silaha ni ya mwenye kuitumia. Twendeni kuwa na dua hii, kuwa na dua hii katika maisha yako. Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, Allahumma arzuqni taubatan nasuha, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Umepata hii dua? Haya sawa. Hamwezi kuhifadhi hivi sasa, pengine nitamwachia ustadhi hizi karatasi ataandika kwa blackboard nini. Wallahi billahi ni mzuri sana. Sema Allahumma inni as'aluka husna al-khatima. Sema Allahumma arzuqni taubatan nasuha ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Huwa unamwambia Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba hatima njema. Ewe Mwenyezi Mungu, niruzuku mimi toba mzuri, nisirudie tena kwenye makosa. Ewe mwenye kugeuza moyo, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Haya, twende kwenye katika maneno au wema walotutangulia, wasema hivi: husnul khatima, mwisho mwema, hatima njema, la takunu, haipatikani illa liman istaqama dhahiruhu, isipokuwa kwa wale ambaye udhahiri wake umelingana, wasaluha batinuhu, na undani wake ukawa mzuri. Udhahiri wake mtu mzuri na undani wake ukawa umechengea.
Sasa kulikobaki katika kuhatimisha haya, atanwatolee visa ambao wale walikuwa wanadamu na sisi pia nani, ili tusikate tamaa. Mbona walikuwa vile, sisi hatufai kuwa hivyo? Au haiwezekani? Yawezekana. Kuna mmoja aitwa Al-Faruq, Umar ibn al-Khattab. Al-Faruq, sikiliza, Mwenyezi Mungu asema uduuni, niombeni na mimi nitawajibu. Hii ni sharti, tukimuomba Mungu tachujibu. Hakuna katika Muislamu atakayeomba kwa masharti yake akata kujibiwa, bali Mungu huona haya sana. Kwa hadithi ya Mtume, yani mtu anyoshe mikono yake amuomba Mungu, Mungu anrudishe bila kunjibisha. Na wanavyoni wanasema hivi, sikia maneno, wanavyoni wanasema hivi, mja hukasirika aombwapo, Mungu hukasirika aatwapo kuombwa. Mumepata? Mwanadamu ukimuomba siku ya kwanza, siku ya pili, takwambia hey, siku kadhaa, siku zote, siku zote, siku zote, ashachoka. Ukimuomba mwanadamu, mwanadamu ndio hukasirika kwa sababu hawezi kuhimili. Lakini angalia, subhanallah, Mungu hukasirika mtu hatapokumuomba. Nkinyume si kinyume? Tofauti, Mungu ni rahim. Sasa huwezi kumuomba ilahi wako na akata kukujibu, na tuna mengi twataka tuombe na uko tayari Mungu kutujibu. Haisikiliza dalili ni Faruq yad'u rabbahu, Umar anamuomba Mola wake mlezi bihadha duai, kwa dua hii. Dua hii Umar ibn al-Khattab amwambia Mungu, Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, ewe Mungu niruzuku mimi shahada katika ndia yako, nife katika barabara yako. Waj'al mauti, na kuomba uyafanye mauti yangu fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam, katika mji wa mtume wako, naomba nife kwenye mji wa mtume wako. Umesikia hiyo dua? Sasa wanavyoni wasema umniyatan, matamanio, yatamannaha, anayoyatamani, wayarjuha, na anayatarajia. Waqad istajaba Allahu li Umar radhiyallahu anhu, na Mwenyezi Mungu akamjibu Umar radhiyallahu anhu. Fastushhida fi mihrabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akafa shahidi katika kibla cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ya ummul muslimina, akiwa anawaongoza swala Waislamu, ni imamu wa Waislamu. Tena fi salati alfajri, katika swala alfajiri, swala pekee yenye rakaatei alfajr ambao ni khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mungu akatakabali dua yake, akafa kwenye kibla cha mtume na huku aongoza swala. Ni hatima njema, ni hatima mbovu? Naangalia hii hatima njema Mwenyezi Mungu amemkubalia kwa kumuomba. Kwa hivyo omba ujibiwe, na niombe nijibiwe, tuombeni tujibiwe. Tuna mengi, hakuna wa kutuchachulia isipokuwa Mungu jamani. Tuna mengi hayana matatuzi, mtatuzi ni Mungu. Pana mengi hawezi mwanadamu kuyatatua, awezao Mungu wa mwanadamu jamani. Wallahi hakuna asoma tatizo. Kila mmoja una matatizo na kuna wengine, na sote tumeshindwa na matatizo, kwa sababu wanadamu tuliowajaribu wameshindwa nayo, madaktari tuliowajaribu wameshindwa nao, kwa sababu tabibu yeye mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru. Sasa wa kuombwa jamani ni yeye. Matatizo yetu haya hata kama hayaondoki yote, lakini atusahilishie yaweko, lakini yawe sahali, yaweko lakini yawe manake matatizo hayati kuweko. Mwenyezi Mungu anatufanyia mitihani kumuona nani atashukuru nani atakufuru, lakini tumuomba Mungu tusahilishie, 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 maana wengi ni wahitaji kwako na wengi hawana uwezo, na wenye uwezo kumsaidia asiyekuwa na uwezo, mpaka kwa fadhila zako Mungu ntie ilhamu huyu mwenye kutaka kusaidia. Lakini wallahi waweza ukaketi na ugonjwa hivi ukajiona mimi hufa na hakuna mwenye kukunolea mkono, wallahi billahi. Na ukapata ugonjwa, magonjwa mazito mazito, subhanallah, na ukawa hutefuta hujipate, mpaka ukaamua mimi nitamuelekea Mola wangu tu. Lakini ikawa kitu cha kwenda kuandaa matiba, tiba za siku hizi, tiba za siku hizi, matibabu ya siku hizi. Wallahi sisi husema Mwenyezi Mungu atupe usahali. Tunasema Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Lakini mambo ni mazito na dunia ina uzito na mitihani Haina kuwagwa. Ukishtuka ukipambauka, umepambaukiwa na majangwa ambao huwezi kujua kusi wala kaskazini, ukabaki umetabakwa tu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dua ya pekee, utatuzi wa pekee ni kumuomba Mungu, na mwenye kuombwa uko tayari jamani, mwenye kuombwa uko tayari. Hebu twende mbele. Allahu akbar. Huyu asema ayu tawfiqin hadha, ni taufiki gani hii aliowafikiwa Umar? Taamal hadhihi alkhatima almuwaffaqa. Sasa hebu taamali mama, khatima hii iliyowafikiwa. Kana Thabit ibn Abdillah, alikuwa Thabit kijana cha Abdillah ibn Zubair rahimahullah, yad'u daiman biqaulihi, akiomba daima kwa neno lake hili. Huyu alikuwa ni mwanamvuli mmoja na vanave. Sasa alikuwa sana akiomba dua hii. Dua gani? Akisema hivi: Allahumma amitni mitatan hasana, na kuomba Mungu nifishe mimi kifo kizuri, na kuomba Mungu nifishe mimi kifo kizuri. Zote ni dua mzuri, na kuomba nifishe mimi kifo kizuri. Sasa vanawe kalu, wakasema kaifa almaitatu lhasana, vipi kifo kizuri? Mbona baba saa zote kizia nifishe mimi kifo kizuri, kifo kizuri vipi? Qala, akasema sikia, an yatawaffani rabbi, na muomba Mungu anifishe, Mola wangu mlezi anifishe, wa ana sajidun, ikiwa mimi niko kwenye sijida. Maombi haya ameomba, na mimi naweza kuomba na wewe waweza. Na kama ambavyo alitakabaliwa, na mimi ni mja wa Mungu, Mungu haninyimi, atafanya nini? Uduuni astajib lakum, yani usikate tamaa kwa Mola wako maadamu wavuta pumzi katika jehewa hili la dunia. Asema namuomba Mungu anifishe mimi nikiwa nimesujudu. Allahu akbar. Angalia mtu akipata taufiki ya Mungu, alipoomba hivyo na yeye ni mgonjwa kwa nyumbani, faadhana almuadhinu lisalati almaghribi, muadhini akaadhini adhana ya sala magharibi, adhana yani akaadhini, wa huwa maridhun, na yeye ni mgonjwa. Qala, akasema aliposikia adhana, akamwambia wanawe, haya adhana hiyo, idhhabu bi ila almasjidi, ntukuani munipeke msikitini. Imagine, na ni mgonjwa jamani, na ameomba Mwenyezi Mungu nataka unifishe kifo kizuri. Alipoulizwa nataka nife na mimi niko kwenye sijida, adhana magharibi. Adhana magharibi ilipoadhiniwa, angalia hu mwanamvuli akamwambia wanawe, basi ntukueni mkanipeke msikitini. Angalia, fahamaluhu, wakambeba. Tasimama kidogo tu hapa, wakambeba. Ina maana gani? Ina maana hawa vana mvema kama shevo. Umefahamiana? Hawa vana mvana vema. Aliposema ntukueni mkanipeke msikitini, fahamaluhu, wakambeba wakantukua. Astaghfirullah, Mungu awaongoe vana vechu. Mungu awaongoe vana vechu jamani. Kama angekuwa vana vetu, Mungu awaongoe. Hii mibaba ni mgonjwa, navo vaiva kwamba kwa mimi ni mgonjwa. Adhana hiyo kaambia vanangu, nshikidhani shikidhani muni kupeke msikitini. Ungesikia baba nawe si iangalie bwana, iangalie we tabani ruhu wako. Astaghfirullah. Umeona? Yani kinamna yote tukipiga mifano ya vana walivyopita katika maswahaba na vana wetu, lazima tutapata tofauti. Tukiangalia malezi ya kule, tukiangalia malezi ya huku tofauti. Ina maana kwamba kwa Mola wetu Ilahi ametupa pia mitihani mikubwa kwa vana wetu, na hii ni dalili ya neno la Mwenyezi Mungu, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na vana wenu fitina. Vana fitina kweli. Mwana aweza akakwambia mame, mame, mmepicha pale fulani ule amenijikia mai. Basi wewe tatoka nzima nzima, ukenda tampigia kibobo, wewe mbona unanijikia mai? Hela hela kwanza taratibu, hela taratibu. Pengine mkasongana, pengine mkachukanana. Ikishtuka ni kwa kuwa mkweli alimwagia maji, lakini kwenye kipindi ambapo huasua ale mai ndio naye fanye mara kukachechwa kuzikani. Hatari ndio hiyo jamani, ndio kwakwambia kwenye dunia yetu hii mitihani kwetu ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi, na twafitinika kwa mitihani kupitia kwa vana.
Kama ingekuwa ni mzee hapo ambaye nitukua kanipeke kwa takwenda mimi mwenyewe nishika mkono tukamwambia baba, nawe si waweza kuswali nyumbani, si udhuru huo. Lakini angalia vana vema, fahamaluhu, wakambeba. Sikilizeni maneno, akapweka mpaka msikitini. Falamma salla, aliposwali sasa swali magharibi, simwaikumbuka ameomba huyu jamaa eh? Wa asbaha fi sajdati al-akhira, angalia Mwenyezi Mungu akamuochea mja wangu huu kwa maombi haya, tantakabalia, tampa taufiki, lakini tampeleka mpaka amalize swala. Angalia taufiki ya Mungu, sinkati si swala kwa kifo, ataiswali magharibi mpaka imalize. Hebu tuangalie basi. Wa asbaha fi sajdati al-akhira, akawa katika sijda ya mwisho. Sijda ya mwisho si haraka ya mwisho, si rakaa tatu tayari, au si ni kuketea tahiyatu na kufanyaje na kutoa salamu. Basi alipopiga sijda, maskini ya Mungu, wa wajhuhu, na uso wake, mughaffarun fi turabi, ameuzamisha kwenye udongo, ilikuwa misikiti ya siku hizo. Sajidan, akiwa amesujudu tena katika sijda, akawa anasema subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu mlezi aliye juu sana. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Akimaliza kusema hivyo, qabadha Allahu ruhahu, Mungu akaikabidhi roho yake. Na uko kwenye ya salam, uko katika sijda. Faqallabuhu, jamaa huko katika sijda tu hainuki. Wakamgeuza, fawajaduhu qad mata, wakampata tayari ashafanyeje? Ashakufa. Sikiliza pongezi za wanavyoni. Wanavyoni wasema hanian bihadha tawfiq, hongera hongera kwa taufiki hii, wa husni lkhitam, na uzuri wa kuhatimika. Kuhatimika mja nkuhatimika huko uko kwenye sijida ya rakaa ya mwisho katika swala, Mungu akakukabidhi, ukiinua kitwa ushakufa, huna kipindi chengine, lakini tayari umepokewa kwa hatima njema safi, radhiyatan mardhia. Haya, sikiza, wanavyoni wasema hongera kwa hatima hii na hatima njema hii, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aqrabu ma yakunu alabdu min rabbi, ukaribu zaidi anaokuwa mja kwa Mola wake. Mtu akiweko katika swala huwa amesimama Mola mbele ya Mola wake kwenye rakaa zote zile, pahala ambapo mtu kukaribu sana na Mola wake mlezi, wa huwa sajidun, ni akiwa amefanyeje? Ndipo Mtume akatwambia, ikiwa wasali peke yako vile nyumbani, raka ya mwisho pale umesujudu, omba hata masaa mawili, omba utakavyo, kwa sababu mpeke yako ni wewe na Mola wako. Mnong'onekee Mola wako, Mola wangu mimi nina matatizo nitatulie, Mola wangu mimi niendemwe, vavonyeshe barabara nyingine basi nivone. Mola wangu hava hunifukulia mashimo nidhivia. Mola wangu hava vanitolea midoe kama akwari ikache. Mambo chungu mzima. Mungu nipa riziki za halali tayiban, unibarikie. Mola wangu usinifishe mpaka niizuru nyumba yako takatifu. Mola wangu usinifishe mpaka niuzuru msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola wangu usinifishe mpaka nende nikamsalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio ya kuombwa katika sijda. Mungu atakunyima ukiyataka hayo? Mungu hakunyimi. Haya, hanian, hongera. Kullu dhalika, yote haya tuliyosema, bitawfiqillahi lahum, kwa taufiki ya Mungu kwao. Yuwaffiqu man yashau birahmatihi, Mungu mpa taufiki antakaye kwa rehma zake. Wa yuharrimu man yashau biadlihi, humnyima antakaye kwa uadilifu wake. Waqad nabaha Allahu fi kitabihi, Mungu amezindusha katika kitabu chake, jamia almu'minina, waumini wote, ila ahmiyati husni lkhatima, kwa umuhimu wa khatima njema. Akasema Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, ncheni Mungu, haqqa tukati, haki ya kumcha, wala tamutunna, musife musife, illa wa antum muslimun, isipokuwa kufeni hali ya kuwa nyinyi Waislamu. 102 Suratu Ali Imran. Waqala taala, akasema Mungu aliyetukuka, wa'bud rabbaka, muabudu mola wako mlezi, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka mauti yakujilie. Na mauti yameitwa yaqini kwa sababu ni yaqini, kila mtu atakufa. Muabudu mola wako mpaka ikujilie mauti. Fal amru bittaqwa, amri ya kumcha Mungu, Walibadati, na amri ya kumwabudu Mungu, mustamira, yaendelea kwa mwanadamu, hatta almauta, mpaka kifo. Lituhsala alkhatima, ili ipatikane khatima. Na hapa ndipo khatima ya darasa letu. Mimi nachukua fursa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha kuwashukuru ndugu zangu, walimu wenzangu, watoto wangu, kuwashukuru wahusika na taasisi hii wote, wanaume kwa wanawake. Mama pia mhusika aliyoko hapa pia anasema Mungu amjaze kheri. Naweza kusema yeye ni mama wa ujenzi, kwa sababu msimamizi wa ujenzi huu ilikuwa ndiye Rabbul Bait. Namshukuru na washukuru kina mama nyote, akhwat, kina dada wote, mafahamu, banati wote, na washukuru kwa ushirikiano wenu kwenye siku tatu hizi mfululizo, kuwa na nashatat za kusapoti kikao hiki chema ambacho kikao hiki chashindikizwa na mmiminiko wa mvua, ambao nimewambia mvua ikiwa inamiminika twasemaje? Mwafikiri Yesu nimesahau? Mvua ile hunyesha twasemaje? Mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki, awape hifadhi kali ya kuhifadhi kila ambacho kina manufaa. Mungu awajaze kheri, Mungu awajaze kheri. Wallahi, kama hamukupanga kujikusanya hapa, singepata kunena naye, ningenena na vipia au si ningekwenda zangu. Lakini kuja kuona hudhuri kama hii kwenye siku zote, wallahi ni moyo mumetupa, na kwamba ni kweli Mvaislamu na twaitaka dini. Vanenao hakuna dini, hawataki dini, ai ndakuisha urongo, valoisha ni wao. Sisi hatutoisha inshallah, na tukiamua kuisha tutamuomba Mungu iwe mwisho wetu ni mwisho mwema. Wallahi Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Mimi nataka dua zenu pia, kwa sababu akipenda Mwenyezi Mungu kesho mimi nanyosha. Na al-akha alikuwa anaombi amepewa na dada yetu mmoja katika walimu wa shule, lakini imekuwa haikuwezekana. Makinika, akipenda Mwenyezi Mungu nimeweka nia, lazima tushirikiane na jamaa katika dawa. Wao wanaendesha mji kwa dawa, na sisi tukipata nafasi inshallah. Nikiwaambia kila mwezi urongo nitajifunga, lakini akipenda Mwenyezi Mungu kuanzia sasa kila baada ya miezi miwili nitakuja siku 5 mimi hapa. Kila baada ya miezi miwili nitakuja siku 5 akipenda Mwenyezi Mungu. Nimeona umuhimu wa dawa na mimi kushiriki katika mji wetu, kwa sababu watu wetu wako tayari. Tena naweza kuambia potelea mbali, mkienda majumbani mkisema sema Sheikh Bahero amesema hivi, wakiwa na moyo wakivundika moyo ndivyo na Mungu wako. Na wallahi billahi tallahi, kuna uchangamko mkubwa sana kwa kina mama katika dini, tena katika ulimwengu mzima kuliko kina baba. Sasa na nyinyi mkionyesha nyuso hizo, mtawavuta wale jamaa na wao pia. Lakini wallahi muna nashatat, ile nishati niliyotoka nao kule kwa darasa zangu za kina mama, wallahi mwapelekana. Sasa nataka musife moyo, nataka musikate tamaa mbele za Mwenyezi Mungu. Isiyo mmewambia baada ya miezi miwili mmekuwa takuja, mara akija kwambia tulikuja ukachuona vile ulivyochuona kama tamvona kuku. Usifanye hivyo, si? Na nina hakika haitokuwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna mengi ya dini twafaa sisi tuyafahamu, lakini juu ya yote nikiondoka kesho kwa salama salimin, tutaata mpaka imalizike kura, kwa sababu kesho kutwa, au sio? Hata imalizike kwa salama salimin, na Mwenyezi Mungu aishukishe kwa salama salimin, lakini na hisabu akipenda Mwenyezi. Ikimalizika baada ya kumalizika mwezi inshallah, mimi nitakuwa nishazungumza na mwanangu, atatoa taarifa, atawapa taarifa inshallah. Ikiwa mara hii kwa moyo wenu mumetaka siku 3, siku hizi tena siku za mvua husomeka darasa jamani, lakini namukaja nitaufikia nani? Akipenda Mwenyezi Mungu nikija mara nyingine Tutaongeza na siku 2, itakuwa siku 5. Sawa sawa? Inshallah, mpaka wale wanaona kwamba Kurasini imeisha, wao ndio wako mbele, waone kwamba Kurasini iko mbele toka iumbe Rasini kwenye pande zote inshallah. Mwenyezi Mungu atupe taufik, Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atujalie tusameheane, na nilolisema lolote ambalo limemkwaza mtu pia lipise, au sio? Lipise, sikukusudia, ulimi huo kuta mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana, atulinde na adhabu ya moto. Lakini kwa kuwa ni siku hii ya mwisho baada ya kuomba na Mungu awarehemu maiti wetu wote, wallahi billahi itapendeza sana, itapendeza sana katika kukifunga kikao hiki. Wallahi nimwachie mwanangu mawili matatu tu katika kuwapa himaya hawa, hata kama ni neno moja, ili tu hata wale wanaosema wajua sisi hapa ufanya mashindano, usivyo ni mashindano pia. Mashindano gani? Ni ya mashindano ya fi dhalika falyatanafasil. Pia sisi tushinde kwa hapa. Nataka waone ulimwengu mzima kwa YouTube, waone ya kwamba alhamdulillah, mwasema hawa wako nyuma kidini, hawako nyuma kidini, na waone ushirikiano mkubwa sana wa watu ambao wameubeba huu mji kidawa, tena watoto wadogo sana sana. Ala khazal, wape nasaha mama zetu. Mungu awajaze khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bidini alqawim wa hadana ila siratin mustaqim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya siku ngapi? Siku tatu, tukiwa na afya na furaha na uzima na khato, Mwenyezi Mungu akatuinua kuweza siku tatu kama hizi kuja mahali kama hapa pema, kuja mahali kama hapa ambapo kwamba malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremsha kutupatia tahnia, kuwapatia watu gani? Kutupatia sisi, kuambia endeni mkaangalie waja wangu na muwape tahnia mahali pale ambapo kwamba wako hawako mahali ambapo kwamba ni pahala paovu, ni pahala pema. Hii ni neema, ni lazima tumpeleke nani? Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. Hakuna ambaye kwamba mwenye kuneemeshwa na neema ya kheri. Kuneemeshwa na neema kama hii huwa ni kheri kwetu sisi wazazi, vijana ambao kwamba tumepata mengi kwa shekhe letu Ali Bahero, kwa sababu una hima na juhudi avachu vake. Tuangalie katika kila nalolinena hunena jamaa, nataka kila mwezi baada ya miezi miwili afike mahali kwapi? Hapa, kwa ajili ya nyani, kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya vijana wetu na kwa ajili ya waume zetu. Angalia, amewaambia kwamba ili wapate na hima waume zenu, ili wafanye nini? Wapate kuenda katika madaris ambapo kwamba yaweze kuwafaidisha kila mahali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani yake, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Qul, alimwambia sema ewe Mtume Muhammad, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na rehema zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na rehema nyingi sana. Kama hii ya leo ambapo kwamba tulioipata siku tatu, hii ni rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni rehema na ni neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia. Fabidhalika, basi kwa hiyo rehema ambayo kwamba mumeipata kwa siku mbili hizi tatu, falyafrahu, tufanye nini? Tufurahikeni. Hakuna mtu ambaye kwamba upata jambo lema akata kufurahika. Kweli uongo? Haya, tuangalieni mfano, upate kitu ambacho kwamba chenye kukuneemesha, uota kicha mfukoni, hukichi mfukoni, tavokitukulie kama kidede, ili kila mtu akuvona kwamba kufanya nini, Upeche kwapi hiko? Hikimpewa na nchi fulani. Upeche kwapi hiko? Hikimpewa na nchi fulani. Nini ile? Ile furaha ambayo kwamba imeingia katika nini? Moyo wako. Kwa hiyo na sisi ustadhi tukushukuru sana, ni furaha tele tele zimetuingia katika nyoyo zetu, na insha Allah taala kwa taufiki, kwa mada ambayo kwamba umetuambia leo wataka kutuambia kuhusu mambo ya taufiki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie sisi na kuafikie wewe ile dua yako, kama ule swahaba ambao kwamba aliomba dua kwamba aende afe katika mambo mema, basi insha Allah Taala na wewe Mwenyezi Mungu akuafikie kila baada ya miezi miwili uye rasini insha Allah. Milango ya Madrasatu Riyadha iko wazi ustadhi, twakuruhusu na kila yoyote ambapo kwamba atakuja kwa ajili yako. Pengine atasema mimi naenda Faza ya Sheikh, nataka mahali. Kwa hiyo hapa ustadhi, uwe hata usinibikie simu, mambe wewe nenda tu paka Madrasatu Riyadha, nafungua milango miwili iko wazi. Kwa hivyo tukukaribisha ustadhi na wazee wetu wa ndugu zetu pia tukushukuru kwa niaba yao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ighfir jamia mauta almuslimin. Allahumma ighfir jamia mauta almuslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma innahum nazalu bika wa anta khairu manzuli bihim wa asbahu fuqaraa ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihim wa qad ji'naka raghibina ilayka shufa'aan lahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musii'ina fatajawaz anhum wa laqihim birahmatika al-amna min adhabika hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma ishfina washfi mardana mardha al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlada jami' al-muslimin. Allahumma ihdi shabab al-muslimin waruddana waruddahum ilayka raddan jamilan. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhum fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Shukran jazila. Mungu awajaze khair insha Allah.